Ya Basuba katika kaunti ya Lamu, Barisa Deko amelazimika kukodisha pikipiki ili kuwafikisha shuleni zaidi ya wanafunzi 200 wa shule za sekondari. Hii ni kutokana na mafuriko ambayo yanayozidi kushuhudiwa katika maeneo hayo. Wanafunzi hao, mtazamaji, walikwama makwao kufuatia hali ya mafuriko ambayo yalifungia hata magari kuweza kufika maeneo hayo. Hali mbaya ya barabara inadaiwa kuwa ni sababu kuu. Vilevile baadhi ya wanafunzi wanadaiwa kusafiri zaidi ya kilomita 140 ili kufika shuleni.
Wanafunzi waliotoka Basuba, kwanza shida barabarani, maji imejaa, alafu na sasa na shida usafiri kule ni dhiki sana, na hali ya wakati kama huu mwezi wa 5 hivi mvua ikinyesha huwa tunapata shida sana kuja huko. Sasa inabidi tung'ang'ane kuja huko, barabarani nao maji imejaa. Na sasa wanafunzi wengine hata wako nyuma huko sasa, hatujui nao watafika lini huko. Basuba mpaka Kiangu ni kama kilomita 20. Na sasa usafiri ni shida kule. Sasa imebidi tutoke kwa miguu. Kwa bahati nzuri sasa mheshimiwa mwenyewe akatumania pikipiki.